Join my colleagues in welcoming the delegation from the Somali region of Ethiopia. Mr. Speaker, it's now 60 plus years since we got independence. And more important than anything else is the need for us to have a people-to-people integration. And the only way to do that is for the countries in the region to open up. Open up so that this potential that essentially extends all the way from Sudan, Eritrea, Somalia, Djibouti, Kenya, Ethiopia, and the wider East Africa. Mr. Speaker, can you protect me from Junet and his colleagues here? Junet. Mr. Speaker.
Order, you're out of order.
Thank you. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we are looking at that kind of an economy. We are looking at an economy that is probably the size of Europe, both in terms of population and in terms of resources. And once we are all able to open up all those countries, about 11 of them, and then create what you call both we remove all the tariff and non-tariff barriers to trade and movement. We also have a democracy in all those countries and systems in which we can relate to one another. I think we will consign poverty and underdevelopment in Africa to history. So thank you very much, Mr. Speaker.
Thank you.
I am also promoting that, and I want to see the wider integration of the Horn of Africa and the East African community. Thank you.
Thank you. We'll stop there. Allow me, honorable members, to also acknowledge in the Speaker's Gallery, Kwale Girls High School from Matuga in Kwale, Ikuu Girls High School from Chuka, Igambang'ombe, Tharaka Nithi, and in the public gallery, Othaya Boys High School from Othaya, Nyeri, and Kangema Boys High School from Kangema in Murang'a. I have been requested by Honorable Masito, the women rep for Kwale, to welcome the school from her county, and you can do so with all the schools on behalf of your colleagues.
Basi nishukuru sana Mheshimiwa Spika na niwashukuru wanafunzi wote ambao wameweza kufika katika bunge hili la kitaifa leo hii kuweza kujionea au kusoma mambo ambayo yanaendelea katika bunge hili na wabunge wao vile wanavyofanya kazi. Mheshimiwa Spika, ni jambo la kutia moyo ukiona vijana wadogo hao wamejikakamua kutoka sehemu tofauti tofauti, lakini kuhakikisha wanataka kujua yale yanayosibu au yale yanayoendelea na kuona wajumbe wao wakati wanatengeneza sheria ambazo zinawahusu wao na zinahusu taifa hili. Wanafunzi, niwaambie kupitia kwa Mheshimiwa Spika, ni elimu peke yake ndio itaweza kutofautisha au kuweka sawa maisha ya mtoto wa kimaskini na mtoto wa kitajiri. Muzidi kutia bidii kwa sala la elimu. Hakuna kitu chengine ambacho kitawafaa. Hakuna urithi wengine ambao kama wazazi tutawaachia nyinyi watoto isipokuwa elimu. Niseme karibuni sana katika bunge hili na karibuni Kanairo. Huku kunaitwa Kanairo. Ukifika huku hausemi Nairobi, unasema Kanairo. Kwa hivyo karibuni sana na niseme asante Mheshimiwa Spika. Kanairo.
Thank you, Masito. On my behalf,